Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Kabla tuanze, ni vyema tuamini, tuombe, neno lake liendelee sawa na mapenzi yake. Naweza kuomba.
Upewe sifa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu muumbaji wa vitu vyote. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna mwingine wa kuabudiwa. Asante kwa nafasi hii Mungu, umetujalia tufike mahali hapa. Tafadhali Roho wako Mtakatifu Mungu akanene mahali hapa sawasawa na mapenzi yako. Tafadhali Mungu, zungumza na nafsi hizi, zungumza nasi pia Bwana. Asante Mfalme wa amani, tunashuka chini ili wewe ukainuliwe, na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amina. Kitabu ni waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro 2 mstari wake ni wa 4.
Waraka wa pili wa Petro 2 mstari wake wa 4. Kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi,
Kwa maana Mungu hakuwasamehe, Mungu hakusamehe malaika waliotenda dhambi,
bali aliwatupa kuzimu,
Mungu aliwatupa malaika walitenda dhambi, Mungu akawatupa kuzimu,
katika vifungo vya giza,
Kuzimu, katika vifungo vya giza,
wakae humo mpaka ije hukumu.
Wakae kuzimu, malaika wakae kuzimu mpaka ile siku itakapokuja hukumu. Wewe unafikiria ni nani? Wewe nani? Wewe uko mali hapo unaishi maisha machafu. Maandiko yananionya, yananionya mimi na yanakuonya wewe. Mungu hakusamea malaika. Malaika waliasi, Mungu akawachukua akaweka kuzimu. Sembuse mimi na wewe, sembuse mimi na wewe, kila tendo chafu unafanya jua linaandikwa, kila uovu unafanya unaandikwa, na Mungu atakusamehe kama utaendelea, kama utakufa kwa lio, Mungu atakusamehe. Hakuna msamaha baada ya kifo. Marekebisho ni sahihi. Rejelea tena tafadhali.
Waraka wa pili wa Petro
Waraka wa pili wa Petro
2 mstari wake wa 4.
2 mstari wake ni wa 4.
Kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi,
Kwa maana Mungu hakuwasamea malaika walipotenda dhambi,
bali aliwatupa kuzimu.
Bali aliwatupa. Malaika walitupwa wapi? Malaika walitupwa wapi? Kuzimu. Yule mtu ambaye anaishi maisha machafu akifikiria hakuna kuzimu, Mungu anataka uamke. Malaika wako kuzimu sasa tunavyoongea. Kuna baadhi ya malaika wako kuzimu sasa tunaongea. Weza kuwa uko kanisani. We nani? Wewe. We. Weza kwenda kanisani, lakini kama unafanya uchafu, Mungu atakuweka tu jehanamu. Malaika ni bora zaidi yako na yangu. Malaika ni bora. Malaika wanasimama mbele za Mungu. Malaika wanasimama mbele za Mungu, wanaona uso wa Mungu. Mimi na wewe tukiona uso wa Mungu tunakufa. Maandiko yanaeleza malaika wako kuzimu. Wewe zaenda kanisani, lakini kama maisha yako ni machafu, jehanamu utaingia. Kwenda kanisani ni bora, lakini kuwa mchafu kanisani, waenda kanisani na maisha yako ni machafu, jichunguze sana, jichunguze sana. Watu wengi wanajifariji, wanajifariji, natenda dhambi Jumamosi, Jumapili niko kanisani, alafu unajifariji. Ondoka huko. Hakuna faraja, hakuna faraja ndani ya dhambi, hakuna faraja. Mungu hakusamea malaika walipoasi, aliweka jehanamu. Nenda kanisani na kwa uwezo wa Mungu ubadilishwe, ubadilishwe. Lengo la kanisa ni kwenda kanisani tubadilishwe, tubadilishwe. Lakini Wewe umebadilika? Na kama hata hujabadilika, je, una mapenzi ya kubadilika? Are you willing to be changed? Una mapenzi, wataka Mungu akubadilishe ama umetosheka na maisha machafu? Wataka Mungu akubadilishe? Kuna mtu amechoka na uovu, anasema Mungu nibadilishe. Ni tofauti na mtu ambaye anaogelea anaogelea kwa dhambi. Dhambi ya zinaa imepeleka wengi jehanamu, uovu wa zinaa. Mungu akusamehe malaika, sidhani atakusamea, sidhani atakusamea kama utaka kwa uovu. Mimi pia, sisi pia. Malaika hawakusamehewa mama, malaika hawakusamehewa. Hatuna muda wa kuangalia ndani na ndani ni uovu gani, lakini Mungu anataka akuamshe na niamshe. Malaika walipoasi hawakusamehewa. Leo unapochukua Biblia wenyewe, usifikirie itaishi hapo kitandani. Imeandikwa mbinguni na Mungu anasema hata kusamea kama utatubu na kuamini Injili na kuacha, hata kusamea. Kama walala na mume wa wenyewe, walala naye tu, walala naye alafu afikiri hii itaisha kitandani. Haijawahi aishi guest. Maovu hayajawahi kuisha guest. Mutamalizana guest, itaandikwa mbinguni. Mungu atakuweka jehanamu. Mungu anaambia mwanadamu usizini, usiibe, usiibe. Maisha yako yamekuwa ya wizi. Waheshimu wazazi. Je, umekuwa ukiheshimu wazazi? Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Unakumbuka Sabato ya Bwana? Usiwe na miungu mingine, usiende kwa waganga, usiinamie sanamu za Katoliki, usiinamie sanamu za Maria, usiinamie. Kila Jumapili unainamia. Usiwe na miungu mingine. Usitamani mke, usitamani mume, usitamani mifugo ya jirani yako. Je, hayo ni maisha yako? Mungu hakusamea malaika, hakusamea malaika walioasi, aliweka jehanamu. Jehanamu iko, jehanamu iko kwa watu ambao wanaishi maisha maovu na shetani na malaika zake. Mungu anataka toba. Kutubu ni nini? Kutubu ni nini? Ezekieli 18 mstari wa 30.
Ezekieli 18 mstari wake wa 30.
Ezekieli 18:30.
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Kongowea, kwa hiyo bodaboda wa Kongowea, kwa hiyo wafanyakazi wa Kongowea, kwa hiyo watu ambao wanauza mitumba Kongowea, kwa hiyo wakazi wa Kongowea, Mungu anasema atatuhukumu.
nitawahukumu kila mtu sawasawa na njia zake.
Nitawahukumu kila mtu sawa sawa na njia zake.
Nitawahukumu
Mungu anasema nitawahukumu kila mtu sawa sawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
kila mtu sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Geukeni, geukeni,
Geukeni. Mungu anasema geuka, geukeni, tubuni, tubuni kutoka makosa.
geukeni, tubuni, tubuni kutoka makosa yenu yote,
Kutubu ni kugeuka kutoka makosa, makosa yako yote, makosa yangu yote.
Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tupilieni mbali.
Tupilieni mbali makosa yenu yote.
Ezekieli 18:31, Mungu anasema tupilia mbali, tupilia mbali makosa yako na makosa yangu yote, tupilia mbali. Takataka itakupeleka jehanamu, ulevi, uzinzi, mwanamke, pombe, masturbation, condom, hizo ndo za jehanamu. Wasema masturbation iko kwa Biblia. Genesis 38:9 and 10.
Masturbation iko kwa Biblia na imepeleka wengi sana. Kuna watu wanafanya masturbation hata hapa, unajijua. Wafikira Mungu anaweza tuma neno kwa si coincidence. Chochote ambacho kinakupeleka jehanamu, wachana nacho. Ulevi, nini inakupeleka jehanamu? Mungu anakuambia wacha, tupilia mbali miraa, mugoka, si starehe, ni ulevi, ni ulevi. Mungu anakuambia wacha. Mungu amekuumba, anakuambia wacha. Kwa nini? Usipoacha hata kusamehe, kama vile aliyeka malaika jehanamu. Malaika wako jehanamu. Mungu anakuambia wacha, wacha ufisadi, wacha.
Tupilieni mbali
Tupilieni mbali
makosa yenu yote mliyoyatenda,
makosa yenu yote mliotenda,
nanyi mpate moyo mpya,
nanyi
nanyi mpate moyo mpya
mupate moyo mpya na roho mpya.
na roho mpya. Kwa nini mfe?
Kwa nini ufe?
Kwa nini mfe?
Kwa nini ufe?
Kwa nini mfe?
Kwa nini mufe?
Ee nyumba ya Israeli.
Nyumba ya Kongowea, kwa nini ufe? Bodaboda ya Kongowea, kwa nini ufe? Mhubiri wa Kongowea, kwa nini ufe? Kwa dhambi. Why? Nini inakuwa dhambi? Dhambi inakuwa. Mungu alimtuma Yesu Kristo. Yohana 3 mstari wa 16. Baada ya kutubu dhambi, kukiri na kuacha ni kuamini Injili. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yohana 3:16.
Yohana 3 mstari wake wa 16.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe kipekee,
hata akamtoa. Mungu alimtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe ni Yesu Kristo. Mwanawe ni Yesu Kristo. Mungu alikupenda, wewe ni ulimwengu, mimi ni ulimwengu. Mungu akamtoa Yesu Kristo. Kwa nini?
ili kila mtu atakayemwamini
Ili kila mtu atakayetubu dhambi na kumwamini Kristo asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa sadaka ya dhambi, hana dhambi, dhambi zetu zikachukuliwa zikawekwa kwa Yesu Kristo. Mungu anakuita umwamini, dhambi zako zihukumiwe, dhambi zako zioshwe, dhambi zako zimalizwe. Mungu anakuita. Utajichagulia, wataka uendelee kuishi maisha machafu. Mungu hakuacha malaika, aliweka jehanamu. Mungu anataka utubu na umwamini Injili. E Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa Injili ya Yesu Kristo mahali hapa Bwana, kupitia Roho wako Mtakatifu ya Mungu, nenda ukazidi kuongea nasi na kuongea na kila aliye mahali hapa Bwana. Nenda ukamkemee muovu shetani wa anasa na uovu na dhambi, jehanamu na kuzimu Bwana, isipate nafasi kwa mpendwa huyu. Jitukuze Bwana kwa yote na hata kwa vyote. Yale tujaomba, na mimi ni mwombezi amekaa mkono wako wa kuume. Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu wazidi kutuombea. Tumeomba na tukiamini. Amina.